Naledi, nipo tayari kufanya chochote ili nipate kuwa na muda na wewe.
Yo. Ndiyo, ila we nawe unafaa kunipeleka polepole.
Aya, ungependa nikupeleke nyumbani?
Hapana, niko sawa. Unajua, sielewi kwa nini namaanisha bado sijaamini hata kama.
Nilipoingia nilikukuta wewe ukiwa unakunywa. Sasa ulifikaje huko ikiwa uko kwenye wheelchair? Usijifanye unahisi vibaya. Usifanye hivyo kabisa wewe. Niambie ulivyofikia pombe yangu. Huwezi kuzungumza sasa, eh? Zungumza. Nataka unionyeshe jinsi ulivyoifikia.
Zandile, Zandile.
Eh? Inuka, inuka.
Baba.
Inuka wewe.
Nkosana, Nkosana.
Inuka nimesema. Mtu huyu anatufanya sisi wapumbavu.
Wapumbavu kivipi?
Nimemkuta hapa akinywa pombe.
Unamaanisha nini Nkosana?
Nataka atuonyeshe jinsi alivyoifikia.
Alikuwa kinywa lini? Kwa nini anywe pombe?
Aliifikia vipi? Alichukua vipi? Nimempata hapa akinywa pombe.
Alichukua vipi akiwa kwenye kiti cha magurudumu?
Hiyo ni kwa sababu anaweza kutembea Zandile.
Ulimuona akitembea lini?
Anatuchukulia sisi wapumbavu. Anakunywa pombe, nimemwona.
Vipi? Tulia baba, samahani.
Nimeingia nimemwona anakunywa pombe. Anakunywa kabisa, nimemwona.
Najua unamchukia baba yangu, lakini usijaribu. Wachana na yeye tafadhali. Ah, Mungu wangu. Samahani baba.
Kama nakupata vizuri, unasema unataka kumng'oa Sambulo kitini ambaye ni Mzulu, umweke Nkoba ambaye bado pia ni Mzulu.
Hasa?
Ah, tafadhali usizungumzie upuzi.
Bibi Nkoba ni chaguo bora kuliko Sambulo. Na jinsi tulivyo kama chama kilivyo, hatuna furaha kabisa na jinsi anavyotuongoza huyu Sambulo. Sambulo hatusikilizi. Yeye ni kaidi, lakini Nkoba, huyu Nkoba ni kiongozi mzuri sana huyu. Sio kaidi sana, lakini anajua kuongoza chama vizuri. Ndio maana kama chama tunamtaka Nkoba awe yeye mwenyekiti.
Uthando lethu lalihlanyisa abantu lagcina